Ukifanya couple therapies nyingi utagundua kwamba matatizo ya kwenye ndoa na relationships nyingi hayatokani labda na shida za kifedha au shida za kikabila au dini au sijui the differences in projects of life kama familia na vitu kama hivyo. Mara nyingi the biggest issue inakuwa ni personality traits, zile tabia utu ambazo ngumu sana kuzibadilisha. Personality ya mtu is actually the highest determinant of how people solve conflicts. Sasa kama mko tofauti sana, inakuwa ni ngumu sana kusolve conflicts ambazo zinatokea, kwa sababu kwenye ndoa lazima mtagombana. So how do you solve conflicts inapotokea kwamba mmegombana? How you solve it is determined by the personality of that person. Kuja kutajia mifano. Unajua kuna njia nyingi ya kuclassify binadamu. Moja ya njia hapo ni zile tunaziita the big five. Kuna zile the five personality trait model. Inakuwa na elements tano ambazo tunazitumia. Tunatumia mnemonic inaitwa ocean, ambayo ndani yake sio kuna oceanness, consciousness pamoja na agreeableness, extrovertness na neuroticism. Hizi ndo like the traits ambazo tunatumia most of the times kuclassify binadamu. Sasa ukichukua mfano, let's say mfano takupeni couple moja ambao this is an actual couple. Ni watu ambao ukiangalia kwa nje wanaendana sana. It's like they are both lawyers, wako vizuri sana kiuchumi, wamejipanga kimaisha na nini, lakini kuna conflict kila 10 minutes. Yani ni kwamba mpaka imebidi tu sasa ile ndoa imekuwa dissolved. Huyu jamaa alikuwa ni mtu very likable, is a very agreeable individual. Mkewe ni very disagreeable. Sio kwamba ni mtu mbaya, ni kwamba tu ni mtu mgumu wewe, yani ni mtu mgumu kuinteract naye, afu very judgmental na nini na nini, very critical. Lakini sio kwamba mtu mbaya, no, trait yake inaelekeza huko. Na huyu jamaa kuwa agreeable haimaanishi kwamba ni mtu mzuri. No, inamaanisha tu kwamba ni mtu ambaye anajua kuengage vizuri na watu na ni mwepesi kupendeka. Lakini huyu jamaa pia ni extrovert, ni mtu ambaye anapenda kudominate mazungumzo. Kwa ni mtu ambaye anapendeka kiurahisi, lakini pia anapenda kudominate mazungumzo. Lakini pia kingine ni kwamba extrovert wengi wanapenda kudraw energy from people, anapenda awe na watu, ndio anaweza akavuta zile energy, anakuwa anajisikia vizuri akiwa na watu wengi zaidi kwenye eneo. Kwa nyumbani analeta watu na nini na nini, panajaa nyumbani. The wife is a disagreeable introvert, ni mtu asiyependeka kiurahisi, lakini pia hapendi kuwa na watu. Sio mtu mbaya, personality yake ni kwamba iko hivyo. Sasa hawa watu wawili kusolve conflict kwao ni ngumu sana, na interest zao zinakuwa zinaenda zikidiverge every year. Huyu agreeable extrovert tunawaitaga charismatic individuals, ni watu ambao socially tunasema wako very charismatic, anazungumza na watu vizuri, anapenda watu, ana dominate mazungumzo, ana shake hands vizuri. Mke wake kwa sababu ana hizi traits anaonekana kama vile ni mtu ambaye more melancholic, hapendi watu, hapendi nini na nini, lakini sio kwamba ni mtu mbaya. Sasa familia ya huku na familia ya huku hawaelewi exactly what's going on, na hata wakijaribu kusolve conflict zao wanashindwa, kwa sababu huyu agreeable introvert haelewi kwa nini mume wake anapenda kujaza watu ndani, na huyu agreeable extrovert haelewi kwa nini mke wake hataki watu wajae ndani. Mwisho wa siku ni kwamba kuna conflict zinatokea ni nyingi kiasi kwamba the only way yani ilibidi tu wa separate. Na wali separate kwa sababu mume alienda kukutana na mwanamke ambaye alikuwa kama yeye, an agreeable extrovert huko nje. Kwa akaona kwamba mbona huyu yuko kama mimi zaidi kuliko mimi na mke wangu. Kwa hiyo akamwacha mkewe. Na ni mfano wa pili wa watu wawili ambao walikuwa wanaonekana kama vile hawatakiwi kuwa pamoja kabisa, na ndio imetokea kwamba wamekuwa pamoja sasa. Two neurotic individuals. Tena mmoja huyu jamaa ni mshikaji wangu. Jamaa is extremely unajua wale watu ambao ni neurotic, yani wanalipuka kiurahisi. Unaweza mkaa mnacheka dakika moja dakika mbili analipuka vibaya mno. Extremely neurotic. Anaweza akalipuka afa akatoka nje hapa akarudi akaomba msamaha. Na hiyo ndio feature moja kubwa ya neurotic individuals. Wana seek kusolve matatizo very quickly, japokuwa wamelipuka vibaya sana. Amekutana na binti huyu jamaa ni daktari, amekutana na binti mmoja accountant. That girl is also neurotic vibaya mno. Ukiwaangalia from exterior ni watu wawili ambao unaweza kufikiri kwamba hawatakiwi kuwa pamoja kwa sababu wanaweza wakagombana wakatukanana mpaka mkashangaa. Walitukanana hapa clinic kwa huku nyuma hivi. Yaani walitukanana. Alafu akatoka wenyewe kwenye gari wakaombana msamaha, sorry kama imeenda. Kwa hiyo kwa sababu wana zile personality ambazo zina match, they understand each other in ways ambao wewe huwezi kuelezea. Kwa wale wa kwanza wanaonekana from the outside, lile couple A, from the outside, na hizi nakwambia ni real couples. Ukiangalia from outside wana match sana, lakini kwa ndani kule ni kwamba yani ni mabomu. Hawa ambao ndio wanaonekana hawamatch kabisa wao kwa sababu wanaelewana in that personality level, inakuwa ni rahisi kusameheana na kusonga mbele.
Kwa hiyo personality traits japokuwa tunazi overlook sana, kwa sababu unajua tunaingia kwenye honeymoon period, tunarukaruka nini, we enjoy moments na nini, unakuja kushtukia one year later that this person nilikuwa sijivunii kuwa naye, nilikuwa navumilia kuwa naye. Kwa unagundua kwamba I can't match with this individual, inabidi nitafute mtu mwingine niweze kwenda kumatch. Au subconscious unajikuta kwamba, na hii inatokea kwa bahati mbaya sana, na huwa hiyo ndio inakuwa mbaya. Mshapata mtoto, mara nyingi sana hizi personality differences zinakuwa exposed mkishapata mtoto, kwa sababu mtoto anaanza kuwa confused between instructions za baba na instructions za mama. Pale ndio itakuwa very obvious to you guys kwamba nyinyi wawili, mtoto anaanza kudetect zile emotional tensity zilizokuwa ndani, zile tension iliyokuwa pale ndani, emotional distance ambayo ipo, na mtoto ataanza kupewa maelekezo na mama ambayo akienda kumwambia baba, baba anakuwa anataka maelekezo mengine. Akitoka, yani mwisho wa siku inakuwa mtoto ndo anakuwa source ya watu kuelewa zaidi kwamba nyinyi hapa kuna kazi. Kwa hiyo kwenye hizi couple therapy sijafanya nyingi sana, chache, but my framework sasa hivi ni just identifying the type of person I'm talking to, identifying the other person, alafu kuona namna ambavyo unaweza mwanaume anaweza ka modify some of the, mfano kama mwanaume ambaye ni dominant kwenye conversation, kumwambia atumie muda kunyamaza na kusikiliza mke, na mke ambaye ni mkimya sana anatulia, afundishwe namna ya kuwa sasa more proactive kujieleza. Here's the problem. Ili uweze kufikisha hicho, ufikia hilo permanently, uweze kusolve tatizo permanently, lazima usolve namna ya kuchange their personality, which is practically impossible. Sio, mnanielewa?